Hii ni JL TV, kipindi ni Maisha na Mapenzi. Leo tupo Kigamboni, ambapo huku tumekuja kuangalia kwa sababu watu wa Kigamboni nao wanasema wanahitaji kuona kwamba JL TV inawafikia na wanaongea ya kwao kutoka ndani ya mtima wao. Sasa leo ndio tupo tunazungumza na ndugu yangu hapo ofisini kwake kama unavyopaona, ambaye yeye ni mjasiriamali, yeye ni mbaranjuna, yeye ni mwangaikaji ambaye yeye hapa anakutana na vile vile ni mwanamuziki mpiga ala. Hili hatuja kuonyesha ila utaliona pia. Huyu bwana yeye ndo kazi yake, na yeye anahusiana sana, anawaambia watu kwamba mapenzi ni hapo. Hii ni JL TV, kipindi ni Maisha na Mapenzi. Hapa tunaangalia mustakabali mzima wa mahusiano, uchumba na urafiki na ndugu pia wanaopendana tunawaangalia, na wanaoishi katika mahali yoyote tunawaangalia pia. Ni mimi hapa Kaburinyo Fanya, the president of JL. Ukipenda niite mkongwe. Hili pia nafurahi sana. Sasa nachotaka mimi kwako wewe kukuomba vile vile kusubscribe, kulike, kucomment na hata kushare katika kipindi chako hiki pendwa. Wewe unavyohisi mpaka sasa hivi kwamba mapenzi mengi yanakufa, sababu ni nini?
Sababu kubwa ni tamaa. Tamaa ndo sababu kubwa inatokea ile mnakuwa mwingiliano wa mapenzi, mwanaume mmoja na mabinti labda watatu, binti mmoja ana wanaume wanne. Hiyo ndo sababu kubwa naamini. Tamaa ndo sababu kubwa kuliko zote.
Sasa kama tamaa, ina maana unaanzisha mapenzi, tamaa inaanzia wapi? Kwa sababu mnapoanza kuanzisha mapenzi mnakopo kila mtu ndo wewe chaguo lake na wewe ndo chaguo lako. Sasa mnavyokuja kusafiri, ama tamaa inaanzishwa sehemu gani?
Tamaa inaanzia pale ambapo kama ni binti au mtoto wa kiume anakuwa na mtu afu kuna vitu fulani alivitegemea kuvipata kwa mwenzie, anavikosa au anavipata kwa uchache, au anakuwa kashavizoea, anachukulia poa, anatafuta challenge nyingine.
Msimu unakuja ni msimu wa Valentine Day. Je, wewe umejipangaje katika msimu au unawaambia nini katika msimu wa Valentine Day kwamba kila mtu sasa anaingia dukani kununua maua na kumpa mpenzi wake? Wewe unawaambiaje kwamba hili swala?
Wanaopendana maua wanunuliane tu, Mungu awasimamie, wapendane milele na milele. Wenzangu na mimi ambao wapo single, basi watasherehekea kadri ya Mungu atakavyokuwa kawabariki.
Maana mtakutana baharini kwamba leo usijui leo ukiwa single niko baharini ukinini sijui nini au sio?
Wengine wanakutana baharini, wengine wataenda kwenye starehe zao tofauti tofauti. So unajua starehe sio hiyo tu, sio mapenzi tu labda. Kila mmoja ana starehe yake. Kwa hiyo kila mmoja atajigawa hivyo kama tunavyojigawa kila siku, huyu anaenda kwenye mishemishe hii, huyu anaenda kwenye mishemishe hii. Na hata kwenye mapenzi wote hatuwezi kufuata safari moja eti kwamba mapenzi ndio yatufanye wote tukutane sehemu moja. Itaendelea kama maisha ya kila siku. Wao wengine wataenda huku, wengine wataenda huku hivyo.
Asante sana. Yaani kuna kitu umekizungumza nimekielewa sana, kwamba mapenzi hayatukutanishi sehemu moja, wengine watafanya shughuli nyingine, wengine shughuli nyingine, kama sisi tutafanya shughuli nyingine pia. Hii ni JL TV, kipindi ni Maisha na Mapenzi. Hapa ndiyo mwisho kabisa wa kipindi chetu. Mimi na ndugu yangu tulikuwa tunaongea katika maneno mawili matatu na tumesikia yote, na wewe ulikuwa unafuatilia A to Z kwamba mapenzi si kwamba tuishi tu kwa sababu wewe unaishi huko na mimi niishi huko, hilo haliwezekani. Sasa leo tumefikia mwisho, tukutane kwenye kipindi kingine, ila usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na hata kushare. Asanteni sana.